Tukiwa kwenye hii wiki ya kuadhimisha wiki ya mwanamke duniani, nafikiri tumeanza rasmi jana na maombi, tunaendelea leo. Tunawashukuru wanachama wanawake waandishi kwa kutuletea hili jukwaa. Wamama tutumie majukwaa, yanatusaidia sana. Waandishi wa habari wa kina mama hoye! Waandishi wa habari wa kina mama hoye! Hakuna kazi nzuri kama uandishi wa habari. Na kingine, mimi nitaanza kusema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wengi tunateseka, tunasema hatujui sheria. Tunajifanya hatujui sheria wakati tunajua sheria. Wakina mama tunajua vitu vingi. Wakina mama tuna akili nyingi. Sisi ndio tulianza wa kwanza kuangamiza dunia hii. Kwa hiyo tukisema tunaweza kuitawala vile vile dunia hii tunaweza tukaitawala, si ndio? Basi mama, mani sheria, mjue sheria wakina mama. Hivi vyote tunavyoongea vinaongozwa na sheria. Kila sehemu unapoamka, hata nyumbani kwako umeweka sheria. Sasa tuzijue sheria, alafu tusikubali kunyanyasika. Kitu cha kwanza, mwanamke jiamini. Jiamini kwamba mimi nimezaliwa kama mwanamke na mimi kama mwanamke nafasi yangu ni hipi. Sasa mimi pamoja na kuongea hapa kama mwanamke, lakini niko kwenye muhimili wa mahakama. Mimi nimeanza kazi kama hakimu mkazi, nimeanzia mahakama ya wilaya ya Kinondoni, nikaja Mwanza, nimefanya kazi Shinyanga, nimefanya kazi Musoma. Wakina mama tunanyanyasika sana, tuna mateso mengi, tunajifanya tujui sheria lakini tunaijua sheria. Lakini pia sisi wakina mama wenyewe tunajiangamiza. Ukiona mwenzi anaweza, leo Mheshimiwa Rais Samia anaweza, sema yule ni mama anaweza, lakini sisi ndio tunaanza kubeza hawezi. Kwa hiyo tuinuane, hata ukisikia jukwaa kama ili mwambie mwenzio kuna jukwaa, hebu twende tukajifunze. Tujifunze kila siku. Hakuna anayejua kila kitu, tunajifunza. Lakini mimi ninaomba muijue mahakama. Chombo cha mahakama kipo kwa ajili ya haki. Tuna mahakama ya mwanzo mpaka mahakama ya rufaa. Wengine wanaishia mahakama ya mwanzo, wanajua mahakama iliyopo ni mahakama ya mwanzo tu. Huku usipolizika njoo mahakama ya wilaya, usipolizika njoo mahakama kuu, nenda mpaka mahakama ya rufaa. Hakikisha haki yako inapatikana mwanzo mwisho. Lakini sisi ndani ya mahakama ya Tanzania tukaanzisha chama ambavyo pia na mahakama zingine ulimwengu zilianza vyama vya wamama wanasheria ndani ya mahakama. Sisi tuna chama chetu, chama cha wanawake majaji na mahakimu. Lakini sisi tumeweka pale kuhamasisha pamoja na vyombo vyote vinavyohusika na sheria ikiwepo bunge, kutunga sheria zenye haki za kumlinda na kumtetea mwanamke hasa katika usawa. Tumesimama na kuhamasisha kupinga ukatili dhidi ya mwanamke na mtoto. Wanawake tunakatiliwa, hatuthaminiwi kwa sababu ya kwamba jinsi tulivyo. Hapana, tunasema haki sawa kwa wote bila kujali jinsia, tena bila ubaguzi. Kwa hiyo sisi au tunapoendea kile chombo cha haki ya sheria, tujue kwamba hatubaguliwi, watu wote ni sawa. Tunaamini kwamba watu wote ni nini? Ni sawa, na ni sawa mbele ya haki. Kila mtu ana haki yake. Halo wakina mama, halo. Halo. Haki hoye. Kuna mabadiliko ya kiteknolojia uende sambamba na chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Ubunifu, wakina mama tuwe wabunifu. Usiseme mimi sijasoma, sijafanya nini. Kuna kazi nyingi za kufanya. Wamama wamebweteka, kuna ufundi wa saluni, kushona, kazi za mikono. Wakina mama kwenye ufundi tuko vizuri sana. Saa nyingine tulikosa hata fursa za kwenda shule, lakini nasema huyu mama angeenda shule ni hatari sana. Hakuna mwanamke mjinga, hayupo. Kwa hiyo unaweza ukapata ukajihusisha na fursa yoyote ile.
Ukajenga familia yako. Na sasa hivi hakuna kizazi cha mwanamke kinamtegemea mwanaume, hayupo. Na mwanaume yule akaona wewe ndio umemtegemea kwa asilimia zote, huyo hutamuona, atatafuta yule anayejiwezesha. Kwa hiyo wamama, hilo mlijue. Na sasa hivi hatuachi miji, tunaachwa kwenye mji. Zamani tulikuwa tunafunga virago, sasa hivi hatufungi. Waambia funga, siku ya kikushinda utarudi utanikuta. Kwa hiyo ile mama mlijue kabisa, unafukuzwa tu, ondoka, hujui haki zako, unaacha nyumba, unaacha watoto. Halafu unapofukuzwa fukuzwa hivyo, watoto ndio wanaoumia. Tena ukaacha bahati mbaya hata wa kike hata wa kiume. Mamake sikaondoka. Sasa hawa watoto wake mimi ndio nitageuza kuwa chakula changu. Mnapoondoka mwe mnafikiria watoto.